Kuna methali ya zamani inasema kuwa tayari ni nusu ya ushindi. Kweli Bwana kwa hakika anawaandaa watu wake Israeli kwa ajili ya safari yao itakayowapeleka kupitia jangwa hadi nchi ya ahadi. Sasa hapa katika sura za 7 hadi 9 za kitabu cha Hesabu, maandalizi yanaendelea. Kwa kweli, jinsi Musa anavyorekodi matukio haya inatuma ujumbe wazi kwamba maandalizi ya Bwana yanaelekea kukamilika. Watu wa Mungu sasa wako tayari kumfuata. Sasa unahitaji kuelewa kwamba matukio yaliyorekodiwa hapa katika sura ya 7 hadi 9 yanatokea kwa mpangilio kabla ya Nambari sura ya 1 hadi 6. Na naamini imeandikwa hivi ili kusisitiza kwamba Bwana amefanya sehemu yake katika kuandaa watu wa Israeli. Hivyo swali linaendelea, je, watu wa Israeli wako tayari kufanya sehemu yao kumfuata? Basi hebu tuone kinachotokea katika Hesabu sura ya 7 na mstari wa 1. Katika siku ambayo Musa alikamilisha kuanzisha hema la kukutania na akalitakasa na kulitia mafuta pamoja na vifaa vyake vyote, wakuu wa makabila walikujia na kuleta sadaka zao mbele za Bwana. Magari 6 na ng'ombe 12, gari moja kwa kila wakuu wawili na kwa kila mmoja ng'ombe mmoja. Walileta mbele ya hema la kukutania. Basi ni kana kwamba Bwana anasema hapa, pakieni, leteni magari hapa. Na inaonekana kama Musa na watu wanaanza kufanya sehemu yao. Kwa maagizo ya Bwana, Musa anawapa Walawi magari ili kusaidia kubeba muundo wa hema la kukutania. Kumbuka sasa bado wako kwenye mlima Sinai, lakini hivi karibuni wataondoka. Sasa tunaona hapa katika mstari wa 10 na mstari wa 11 kwamba wakuu wa makabila wanaleta sadaka kwa ajili ya kujitolea kwa madhabahu ya dhabihu. Na hii inatokea kuwa moja ya sura ndefu zaidi katika Biblia yote. Kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 88. Una maelezo marefu kuhusu sadaka hizi. Kila kabila linatoa zawadi sawa kabisa. Zimeelezwa kwa undani hapa kuanzia mstari wa 10, 13, sahani moja ya fedha na bakuli moja la fedha, zote zimejaa unga na mafuta kwa sadaka ya nafaka, na sahani moja ya dhahabu iliyojaa uvumba. Ng'ombe mmoja, ng'ombe mmoja kutoka katika kundi, ram mmoja, mwanakondoo mmoja wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, mbuzi mmoja wa kiume kwa ajili ya sadaka ya dhambi, na kwa ajili ya sadaka za amani ng'ombe wawili, ram tano, mbuzi watano wa kiume na mwanakondoo watano wa kiume, mwaka mmoja. Sasa ikiwa unasoma Biblia na unafika kwenye sura kama hii na sadaka hiyo hiyo inarudiwa mara 12, karibu wakati wa tatu unapoisoma utaikosa na kwenda mwisho wa sura, na utajiuliza kwa nini kuna kurudiwa hapa. Basi kurudiwa kunasisitiza ukweli kadhaa. Kwanza kabisa, hii ni sherehe. Kila kabila litajitahidi kutoa zawadi hizi, na kurudiwa kwa zawadi hizo kunafanya iwe wazi kwamba hakuna kabila lililo bora kuliko lingine. Hata kabila dogo zaidi si duni machoni pa Mungu. Wana haki sawa, ufikiaji sawa kwa Mungu na hadhi sawa katika agano. Hata kabila dogo zaidi si duni machoni pa Mungu. Wana haki sawa, ufikiaji sawa kwa Mungu na hadhi sawa katika agano. Wote ni watu wa Mungu kwa usawa. Kuna jambo lingine hapa pia. Musa aliandika uwasilishaji wa zawadi ya kila kabila kwa sababu kila zawadi ilikuwa na thamani sawa mbele za Mungu. Kwa kweli, ikiwa unafahamu muktadha hapa, kifungu hiki kingesomwa kwa sauti. Hii kwa kweli ni sherehe ya hadhi kubwa. Ni kama kuhitimu ambapo kila jina kamili la mhitimu linaposomwa pamoja na heshima alizopata. Na tunaangalia kila mhitimu akitembea kwenye jukwaa. Basi hapa kila kabila linaitwa. Wajumbe wa kabila hilo wangejionyesha mbele ya mkutano wakitambulishwa na wakuu. Wote wamejaa hisia hii ya furaha na heshima kwa sababu wanatimiza wajibu wao. Na usikose hii. Hii yote ni kwa mpango wa Mungu hapa. Hii inamaanisha kwamba Mungu anafurahia na kufurahia watu wake wakitoa zawadi zao za thamani kwa utukufu wake na kwa huduma yake. Nipatie maoni mengine hapa na nataka kumtaja Warren Wiersbe. Hali kwamba Mungu aliona na kurekodi kila jina na kila zawadi inaonyesha upendo wake na nia yake kwa waamini binafsi.
Anajua majina yetu, Yohana 10 mstari wa 3. Ameandika majina yao mmoja mmoja katika orodha yake ya mbinguni, Luka sura ya 10. Hivyo tunaposimama mbele ya Bwana, atatutazama mmoja mmoja, na kisha kila mtu atapata sifa kutoka kwa Mungu, na kila mtu atapokea malipo yake mwenyewe kulingana na kazi yake mwenyewe. Unajua hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha hakuna atakayepuuziliwa mbali na hakuna atakayepotea katika umati. Sasa hapa katika Hesabu sura ya 8, Walawi wanateuliwa na kupewa jukumu la kuhudumu kama wasaidizi wa Haruni na wanawe katika kazi ya hema. Kitu cha kwanza wanachofanya ni kuoga, kisha wanavaa mavazi safi, watu wanawagusa. Na hiyo inamaanisha wanatambua kwamba hawa Walawi watawakilisha katika huduma yao na katika kutoa dhabihu. Na sasa tunasoma hapa katika sura ya 8 na mstari wa 22, na baada ya hapo Walawi waliingia kufanya huduma yao katika hema ya kukutana, ambayo ni hema. Mstari wa 24 na 25 unatufahamisha kwamba watahudumu kuanzia umri wa miaka 25 hadi 50. Inaonekana walistaafu kutoka huduma wakiwa na umri wa miaka 50. Sasa je, hiyo inamaanisha huwezi kumtumikia Bwana baada ya umri wa miaka 50? Natumai hiyo si kweli, kwa sababu mimi niko juu ya miaka 50. Vizuri, kwa hawa wasaidizi, kumbuka kazi nzito wanazofanya. Wanashughulikia wanyama, wanainua ng'ombe juu ya madhabahu hii. Hii ilikuwa kazi inayohitaji nguvu nyingi na ilihitaji misuli mingi. Hivyo hii ni njia ya kuwakinga na madhara katika miaka yao ya baadaye. Hivyo kwa kutengwa kwa Walawi, kipengele kingine cha maandalizi kwa ajili ya taifa sasa kimekamilika. Sasa hapa katika sura ya 9, Bwana anawakumbusha watu wa Israeli kuhusu sherehe ya Pasaka ambayo wanaisherehekea hapa katika mlima Sinai. Bwana hataki wawasahau ukombozi wao kutoka Misri, hasa wanapojitayarisha kuondoka kutoka Sinai na kuelekea nyikani kuelekea nchi ya ahadi. Wanahitaji kukumbuka kwamba Bwana aliweza kuwaongoza hadi hapa, kuwapatia mahitaji yao hadi sasa, kuwakinga katika siku za nyuma, na wanaweza kumtumainia kuwakinga katika siku zijazo. Sasa tunapewa maelezo katika sura ya 9 kuhusu wingu hili la utukufu lililoshuka juu ya hema ambalo linaonyesha uwepo wa Mungu. Hii ni nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku ambayo itawaongoza watu kupitia nyikani. Mstari wa 17 unasema, kila lile wingu lilipoinuka kutoka juu ya hema, baada ya hayo wana wa Israeli waliondoka. Na katika mahali ambapo wingu lilikaa, hapo watu wa Israeli walipiga kambi. Vema, Mungu amewatayarisha watu wake, ametayarisha viongozi, na unajua ujumbe wake kwa Israeli na kwetu haungeweza kuwa wazi zaidi. Kuna wakati wa sisi kufanya sehemu yetu na kumfuata kwa imani. Vizuri, hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.